Lupimo Sanitarium Clinic ni kliniki iliyosajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya. Ni kampuni ambayo tunashughulika na kazi mbili. Tuna kiwanda kidogo cha kusindika dawa na kutengeneza na kuzalisha dawa asili. Kiwanda hiki kiko Dar es Salaam, kipo Ubungo Riverside. Lakini pia kazi ya pili tunatibu magonjwa mbalimbali, lakini magonjwa ambayo tunajikita zaidi nayo hasa magonjwa ya uzazi. Tuna dawa inaitwa FUM Herb, ambayo dawa hii ni mahususi katika kuhakikisha kwamba basi kina mama ambao wanakosa watoto wanapata watoto. Dawa hii imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuwa ni dawa salama kwa matumizi ya binadamu, lakini pia inapatikana kwa gharama nafuu katika vituo vya Lupimo Sanitarium Clinic. Lakini pia dawa hii unaweza ukaikuta pia katika maduka ya madawa, dawa za kisasa, kwa sababu sasa hivi serikali imeweka hii tiba jumuishi, kwa maana kwamba dawa asili pia zinapatikana katika maduka ya madawa ya kisasa, lakini pia hata katika baadhi ya hospitali ambazo zimeteuliwa rasmi na Wizara ya Afya. Kina mama wanakuwa na changamoto nyingi, unakuta mwingine ana shida ya uvimbe katika viwanda vya mayai. Dawa hii ya FUM inasaidia sana kuhakikisha kwamba uvimbe unayeyuka bila kufanya upasuaji. Lakini pia kuna masuala ya chango la uzazi, kwamba mama anakuwa anasikia maumivu wakati wa hedhi na pengine hata akibeba ujauzito basi ule chango inakuwa inaharibu mimba. Basi dawa hii ya FUM Herb inasaidia katika maeneo hayo pia. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania, kina mama wenye matatizo ya uzazi, kwa dawa hii ya FUM basi ndio suluhisho. Wanaweza wakatufikia katika vituo vyetu na wakapata huduma hii. Tunapatikana mikoa mingi hapa nchini Tanzania. Lakini pia pamoja na dawa ya FUM tunayo dawa inaitwa JC Herb, ambayo hii ni mahususi kwa ajili ya tatizo la afya ya uzazi wa baba ambao wana mapungufu katika kupata watoto au kusababisha watoto. Kwa hiyo ni dawa ambayo inapatikana pia Lupimo Sanitarium Clinic katika vituo vyetu. Lakini pia dawa hii inasaidia katika swala zima la matatizo ya kutanuka kwa tezi dume. Unajua hii tatizo la kutanuka kwa tezi dume limekuwa ni tatizo kubwa kwa wazee wetu, hasa mwanaume kuanzia umri wa miaka 40, hili tatizo linaanza kujitokeza, tezi dume inaanza kuongezeka ukubwa, lakini basi kutokana na sababu mbalimbali huwa inaweza ikaongezeka mpaka kufikia hatua ya kuwa ugonjwa sasa. Sababu hiki ni kiungo ambacho kiwa katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, lakini basi kikivimba inakuwa ni tatizo, unakuwa ni ugonjwa, kwamba kinaminya ule mrija kupitisha haja ndogo, alafu basi baba huyu anakuwa anajisaidia haja ndogo kwa shida. Sasa dawa hii ya JC Herb inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba mwanaume huyu basi tatizo hilo linaondoka kabisa. Dawa hii imekuwa msaada mkubwa katika kutibu tezi dume, na tumeifanyia utafiti tuseme kuanzia tulichukua wagonjwa tuliowahudumia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana 2023 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024, wagonjwa 20. Kati ya wagonjwa hao wagonjwa 15 wamepona kabisa tezi dume, ambao ni sawa na 75%. Kwa hiyo watano hao waliobaki hawakupona, ambao ni 25%, ambapo sasa ni sababu ambazo zimesababisha hawa wasipone ni kutokana na kwamba aidha wengine hawakumaliza dozi, lakini pia wengine hawakufuata masharti ya matumizi ya dawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo basi mwisho wa siku wakawa hawakupona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba dawa hii ina ufanisi wa kiwango vya juu sana katika kuhakikisha kwamba basi inatibu tatizo la tezi dume. Kwa hiyo natoa wito kwa wazee wangu wenye matatizo ya kutanuka kwa tezi dume. Wengine unakuta kwamba amefanyiwa upasuaji labda mara tatu mara nne, lakini inarudi. Wengine mpaka amewekewa mpira wa kutolea haja ndogo. Basi nawakaribisha waweze kutufikia tuweze kuwapatia tiba, tatizo hili liweze kuondoka. Lakini pia tuna dawa mbalimbali, kuna dawa za matatizo ya PID, matatizo ya UTI sugu, lakini pia tuna dawa inaitwa Cois 1 ambayo hii ni kwa ajili ya mfumo wa upumuaji. Dawa hii pia ilifanya vizuri nyakati za corona.
Ilisaidia watu wengi sana kuhakikisha kama basi inafungua njia ya hewa. Tuna dawa pia inaitwa Gokatonic ambayo hii inasaidia katika swala zima la magoti. Kama mtu ana shida ya maumivu ya magoti, kiuno, mgongo, inaondoa pia uric acid katika mwili wa binadamu. Dawa hizi ni dawa nzuri ambazo zinatokana na vyakula tunavyokula. Tukija katika swala zima la kazi yetu nyingine ambayo ni ya uzalishaji wa dawa asili, kiwanda chetu mpaka sasa hivi kimefanikiwa kuzalisha dawa aina 10. Na katika aina hizo 10 tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kusajili dawa aina 3 ambao ni JC Herb, FUM Herbs na Cois 1. Na kwa hizi dawa zingine tunaendelea kufanya mchakato wa kufuatilia, kulipia na kuhakikisha kwamba basi tunafikia hatua angalau ya badala ya 3 sasa zifike 5, 5 baadaye tuweze kusajili dawa zote. Na tunashukuru sana serikali kwa kuweka utaratibu wa kusajili dawa, kwa sababu kwa mfano ukienda kitengo cha botania pale chuo kikuu cha Muhimbili wanatambua mmea ambao uko katika ile dawa kwa jina la kitaalamu na mahali inapopatikana kwa wingi. Kwa hiyo unakuwa unatambua kwamba unapotumia dawa hii kumbe mnatumia mmea fulani ambao mimea mingi imefanywa utafiti na wenzetu kujulikana kwamba mimea hii ni mizuri na ina kemikali gani ambayo inaweza kutibu matatizo mbalimbali ya binadamu. Lakini dawa zetu pia tunazipeleka kwa mkemia mkuu. Mkemia mkuu anaangalia kama kuna bakteria wanaodhuru afya za binadamu. Anaangalia pia kama kuna kemikali ambazo zilizomo katika ile dawa kama zinazidi viwango vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa, shirika la Afya Duniani, kwamba inaweza ikafikia katika kiwango cha kutibu au kiwango cha kuleta madhara katika mwili. Kwa hiyo unapopewa usajili wa dawa, basi dawa hii inakuwa ina uhakika wa kutibu bila kuleta madhara katika mwili wa binadamu. Sababu watu wengi wamekuwa wakiwa na dhana ya kuogopa kutumia dawa za asili, wakiaminishwa kwamba dawa za asili zinaharibu figo, zinaharibu ini, kwa hiyo hazifai. Kumbe basi kupitia mkemia mkuu ile hofu sasa inaondolewa, sababu mkemia mkuu anapoipima ile dawa anatoa viwango vya kemikali zilizomo mule na kuhakikisha kwamba kemikali zilizomo mule zina uwezo wa kutibu bila kuleta madhara. Kusema kwamba dawa za asili hazina kemikali, hapo ni kutoelewa, kwa sababu kemikali lazima ziwepo katika mmea ili ziweze kuwa dawa, kwa sababu bila kemikali dawa haiwezi kutibu. Kwa hiyo kemikali zipo, lakini kemikali ambazo sio katika viwango vya kutibu na kuponyesha. Kwa hiyo nitoa wito kwa Watanzania ambao walikuwa wanaogopa kwamba labda nikitumia dawa asili itaniharibia figo, itaniharibia ini, waondoe huo hizo dhana, lakini pia hizo imani potofu kwamba dawa za asili zinaleta madhara. Hapana, dawa za asili zinatibu magonjwa mbalimbali bila kuleta athari katika viungo kama figo au ini. Tunapatikana Mwanza. Kwa Mwanza tunapatikana Nyegezi, tupo unashuka kituo cha Kijiweni. Lakini tunapatikana Dar es Salaam, tuko Ubungo Riverside, barabara kuelekea kwa kanisa la Mzee wa Upako ya. Lakini pia tunapatikana Iringa, tupo Kihesa, njia panda ya Mtwivila. Tunapatikana pia Mbeya, tupo Soweto, karibu na soko la Soweto. Tunapatikana pia Sumbawanga, tupo Sumbawanga mjini, jirani kabisa na soko amini na lodge inaitwa Digunga Lodge. Tunapatikana Bariadi, Bariadi tuko karibu na shule ya msingi inaitwa Gapa, Gapa shule ya msingi. Vile vile tunapatikana Katoro, Katoro tuko mtaa wa afya. Tunapatikana Arusha, tuko Mianzini. Kwa hiyo ndugu Mtanzania mwenzangu, mimi tu nikukaribishe kabisa katika kliniki za Lupimo Sanitarium uweze kupata huduma ya kwa kutumia dawa asili. Namba za simu tunapatikana kwa namba 07 42 05 77, yani 07 42 12 05 77. Kwa hiyo tunafungua kila siku saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11:30 jioni, Jumatatu mpaka Jumatatu, na maana ni wiki nzima tuko kazini.